Na wahusika wakuu wawili, si ndio? Mhusika mkuu na wadogo wadogo au wasaidizi. Lakini katika wale wahusika wana sifa zao. Kuna mhusika mviringo, kuna mhusika bapa, kuna mhusika foili. Sasa mhusika bapa sifa zake, yeye akipanga akiwa na msimamo mmoja humbadilishi. Akisema jibu moja ni moja hivi, humbadilishi. Na mhusika foili yeye hana uelekeo, yaani yeye kila kigenge akikuta anajifanya anachangia mada hata kama haielewi alikoanzia. Ukimkuta anaelekea sokoni, akikutana na rafiki yake Ashura, bwana hebu twende kwanza. Yeye anaelekea sokoni, katoka nyumbani, mhusika foili kwamba sifa zake, anaelekea sokoni akanunue bidhaa. Akikutana na rafiki yake, bwana hebu twende kwanza saluni, anamfuata anaelekea saluni. Yeye huyo hana uelekeo. Isipokuwa mhusika mviringo, yeye anabadilika kulingana na mazingira. Sasa kwa ndugu zangu nyinyi walimu kama mimi, tujikite kwenye husika mviringo, tubadilike kulingana na wakati na mazingira. Nazungumza hivi kwa pointi yangu moja kwamba kwa sasa hivi kulikuwa na mabadiliko ya uongozi kwenye taasisi za shule za msingi, kwamba lazima kuwa mkuu wa shule lazima awe na sifa hizi, na ndivyo ilivyokuja ule waraka. Kwa hiyo kuna wengine wame step down, alafu yuko kwenye kituo hicho hicho. Sasa ukistep down akaja mwingine, vaa uhusika wa mviringo, badilika, mpe ushirikiano chanya ili mfanikishe zoezi zima la taaluma. Si vema ndani ya taasisi wewe ambao umekuwa step down kulingana pengine hujakidhi vigezo kulingana na sifa zako, alafu unatengeneza taasisi ndani ya taasisi, ile haipendezi hata kidogo. Na kikanuni, ukiwa na roho hiyo unajifungia mbele za Mwenyezi Mungu. Unapotengeneza ili kumkwamisha mwenzio alio ambao akateuliwa kihalali kushika taasisi hiyo, sasa wewe unatengeneza makundi ndani ya taasisi, unajifungia tena, unajifungia kwelikweli. Kama ni kufuli, funguo zake zinaenda kupotezwa baharini. Yaani unajifungia fursa zote. Cha msingi, vaa uhusika wa mviringo, badilika, mpe ushirikiano ili mfanikishe taaluma. Pale unafungua milango. Sasa ndugu zangu walimu, vile vile kwa walimu ambao wametoa zawadi nyingi kweli hapa, naona ndio maana walimu wa kata Haydom na Getel naona mnanona, kumbe kuna fursa nyingi sana ambazo huwa mnazipata kulingana na uchapakazi wenu. Niwapongeze mno. Lakini vile vile hii ni chachu. Kuna baadhi ya walimu hapa wamepewa zawadi kimasomo. Kwa hiyo na wewe mwalimu ambao hujapata zawadi yoyote kimasomo, uwe na wivu. Wivu wangu mimi naozungumzia sio ule wa kusengenyana sengenyana, bwana huyu bwana anafanikiwa kwa vile yuko karibu sana na mkuu wa shule. Hapana, sio kweli. Si wote walimu. Ili na wewe ufikishe sifa hizo, lazima ufundishe kwa bidii. Fundisha kwa bidii, usitishe wanafunzi, si usiingie na kiboko. Kuna walimu wengine wala anaingia na kiboko asubuhi asubuhi, anaingia na kiboko darasani. Wewe unatarajia kwamba wanafunzi watakuelewa? Pale unatisha wanafunzi kwanza. Ukiingia na kiboko maana yake unatisha wanafunzi, wanajenga hofu. Kwa hiyo hata somo lako unapofundisha sidhani kama watakuelewa vizuri. Ingia kwa furaha, kwa mbwembwe, nao wanafunzi watapokea kile unachofundisha. Kuingia na kiboko sio sifa ya ualimu. Kuingia kwa ukali sio sifa ya ualimu. Kama una kasoro zako na mkeo au mmeo umekosana, ukifika pale badilika, kwa sababu uko kazini, uko mazingira tofauti. Unapoingia darasani, ingia kwa furaha. Si enzi hizo wakati unajifunza kuvaa ndala, tulikuwa tunaonywa kabisa kwamba hata ndani ya familia mkikwazana chumbani na mmeo, wageni wameingia sebuleni, yaani wewe mama nataka ukitoka kwa furaha zote, hata kama umepigwa kwenzi kule, toka kwa furaha zote, karibuni, karibuni, ndio utaratibu. Kwa hiyo na sisi walimu ni walezi kwa utaratibu huo. Vikwazo vyako kutoka nyumbani usipeleke shuleni ukaanza kumalizia kwa wanafunzi. Hiyo ni dhambi kweli kweli, na utaibeba kama sio wewe, kizazi chako.
Pia nisisitize kwenye eneo la utovu wa nidhamu. Unajua si walimu tunatofautiana kifikra na utendaji wa kazi. Sasa mmoja akipotoka, naomba kama taasisi kuna kundilika vile vile muite karibu, mwanze kumwonya, kumshauri, bwana, unavyofanya sio vizuri, utaratibu ni huu. Sasa na nyinyi utakuta mwingine anapotoka, mnaanza kumkwepa, yaani mnamnyanyapaa, yule sio kushirikiana naye, na wewe atakupoteza. Ile sio sawa sawa. Na kumuonya sio lazima mwachie mkuu wa shule au afisa elimu kata. Nyinyi kwanza kundilika, utakuta umri mnafanana. Anzeni nyinyi kwanza kumshauri, bwana, unapoelekea mwenzetu sio sawa sawa. Wengine kwenye kundilika anabadilika. Msimwachie mzigo mkuu wa shule, afisa elimu kata, mpaka atuletee kule, bwana, huyu mwalimu ana utovu. Sasa wewe ulifanya nini kabla yeye kufika huko? Kwa sababu uelewa tuko tofauti. Mshaurini, msimsengenye. Pia vile vile katika mchakato mzima wa ufundishaji lazima, maana walimu vijana ni wengi mno, wa mena ke mko wengi mno, na ukiangalia wanaokuwa enrolled sasa hivi wako rika tofauti tofauti. Lazima mwalimu na mwanafunzi kuwe angalau na social distance. Nikisema hivyo mnanielewa? Yaani kuwe na umbali kidogo, yaani mwanafunzi atambue kwamba huyu ni mwalimu wangu. Yaani si vema mwanafunzi anatambua huyu ni jamaa yangu. Sijui mnanielewa? Yaani akishatambua huyu ni jamaa yangu, kisaikolojia ushamwathiri moja kwa moja. Kwa hiyo hata wewe somo lako unapofundisha yule ushamharibu kwamba sinasema huyu ni jamaa yangu. Sisi mnanibaini hapo. Kwa hiyo lazima kuwe na umbali. Ukiwa na umbali, sisemi kwamba usimhudumie na kumshirikisha kwenye somo lako na kumsaidia, lakini kuwe na social distance kwamba atambue huyu ni mwalimu, mimi mwanafunzi. Yaani ile nafasi ya ualimu aitambue vema kwamba huyu ni mwalimu wangu na mimi ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo msiweke zaidi ukaribu na wanafunzi, akajua kabisa kwamba huyu ni jamaa yangu. Yaani pale umemwalimu moja kwa moja. Nanielewa walimu? Nanielewa vizuri? Kwa hiyo hilo mlizingatie kweli kweli. Lakini pia vile vile ofisi ya elimu halmashauri ya wilaya ya Mbulu inatoa pongezi kweli kweli, kwa sababu ili tulipofikia hapa hatua ya nani ya nafasi ya 4 kimkoa, kwa sababu ya juhudi zenu nyinyi. Kwa hiyo inatoa pongezi za dhati, inamshukuru Mungu. Pia vile vile inatoa pongezi za dhati na kumshukuru meneja, amini mkurugenzi wa hospitali ya Haydom. Bwana, tunakutambua. Tunakutambua kweli kwa mchango wako. Ni mdau mmojawapo na mkereketwa kweli kweli wa elimu, kama alivyonena awali kwamba bila elimu kila kitu ni chapwa unakokwenda. Nikisema chapwa mnanielewa wale watu wa Kiswahili au mangaingaini? Mnanielewa? Ni kitu ambacho hakina mashiko. Au mangaingaini, yani huko ushuki kule upai. Mangaingaini. Kwa hiyo anatambua vyema. Vile vile kulingana na muda, naomba nitolee ufafanuzi kwenye hizi changamoto ambazo nimezieleza. Kwa bahati nzuri amekuja mheshimiwa mwenyekiti wangu hapa halmashauri kwenye mambo ya miundombinu amefafanua vizuri. Ila pia kwenye bajeti inayofuata, kwa sababu shule ya msingi Mwanda wana idadi kubwa sana ya wanafunzi na wanawapa wa madarasa. Kwa hiyo tutajaribu kwa bajeti inayofuata tuone hapo tutafanyaje angalau upate vyumba vya madarasa, maana tunaotengeneza bajeti ni sisi. Pia vile vile kwenye swala la upungufu mkubwa wa walimu, hili ni ngazi ya serikali. Naamini serikali yetu ni sikivu, na mara nyingi wanaajiri kulingana na mikondo, yaani idadi ya walimu waliopo na mikondo ya wanafunzi iliyopo, au naamini ya madarasa katika shule husika. Kwa hiyo zile takwimu ambazo tunazikusanya za mwezi wa tatu, ndio maana huwa nasisitiza tunazoweka kwenye mfumo wa BEMIS, muhakikishe Mnajaza takwimu ambazo ziko sawa sawa, kwamba tukija tukiingiza kwenye mfumo wa BEMIS, wakiangalia kule TAMISEMI wanajua kabisa hapa wanawapa walimu lazima wataajiri, kwa sababu serikali yetu ni sikivu. Vile vile kwenye swala la baadhi ya wazazi kutothamini elimu. Sasa hili ni jukumu ambalo linatakiwa pia waelimishwe, na jukumu hili kwa kiasi kikubwa ni kuanzia ngazi ya diwani, naye ni jukumu lake, kwa sababu diwani naye ni mdau wa elimu, lazima ni jukumu lake kuelimisha wazazi ili wajue umuhimu wa elimu, wasipotoshe watoto, hususan kipindi cha mitihani ya mwisho. Sasa Mheshimiwa Diwani, pia vile vile maafisa watendaji, hili ni jukumu lao vile vile kuelimisha jamii itambue umuhimu wa elimu. Kwa hiyo kwa vile Mheshimiwa Diwani yupo hapa na analisikia hili, na kuomba kweli kweli wafikishie ujumbe maafisa watendaji kata na vijiji na wenyekiti wao juu ya hili kuelimisha jamii ili watambue umuhimu wa elimu, kwa sababu bila elimu kila kitu ni chako. Na bahati nzuri kwa kuzunguka kwangu mikoa hii nchi hii Tanzania, nimekuja kubaini kwamba Mbulu, watoto wa Mbulu bwana wana akili kweli kweli. Tujipongeze hilo, yaani wana akili hasa. Na ndio maana akitoka darasa la saba akienda form 1 harudi. Na nimebaini hilo, wana akili kweli. Sasa sijui wanakula shauri ya kula nyama ya ng'ombe tu au inakuwaje? Yaani wana akili kweli kweli, naongea kwa dhati kabisa. Mimi ni mwalimu najua wana akili kweli. Ila isipokuwa wazazi ndio kikwazo kikubwa kinachosababisha watoto wasifanye vizuri mtihani wao wa mwisho. Unakuta kwenye maendeleo yake ya kitaaluma kishule anakuwa vizuri, alafu mtihani wa mwisho anaharibu. Sasa kikanuni na kitaalamu hapa lazima unajua kabisa, utagundua hapa kuna walaki. Sasa hii sio sawa sawa. Kwa hiyo jukumu hili nawaomba Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati yako ya watendaji kata wa vijiji, angalau mfikishiane ujumbe, mwelimishe jamii hii ili iweze kubadilika, kwa sababu kwa nyakati hizi tunaweza kwenda ili mtu akusaidie, anakuuliza cha kwanza, ukifika pale bwana na shida sehemu yoyote ile atakuuliza, hey, elimu yako. Sasa ukisema elimu sina, naomba tu shilingi 200. Sasa najua kabisa kesho utarudi, ili ukiwa na elimu anaweza akakusaidia kibarua chochote kile, ili kesho usiendelee kumuomba shilingi 200. Si umenielewa hapo? Kwa hiyo jamii lazima ielimishwe. Naamini Mbulu watoto wana akili kweli, naamini hilo. Sasa swala ya baadhi ya shule kutokuwa na maji safi ni swala tutafikisha kwenye ofisi husika tujue wanafanyaje. Ila baadaye baada ya siku kadhaa nitatolea feedback kwamba ila ile nadhani watalifanyia kazi. Na swala la utoro sugu pia, swala hili kwa sababu mwalimu kazi yake ni kufundisha. Sasa baada ya kugundua kwamba watoto ni watoro, swala hili ni ya mtendaji kata ndio anaotakiwa kufuatilia utoro. Utoro sio jukumu la mwalimu. Mtendaji kata lazima ajue huyu mwanafunzi kaelekea wapi, na kama mzazi yupo lazima aulizwe kwa nini mtoto wake haonekani shuleni. Baada ya kuongea haya, kulingana na muda tulio nao, nitoe shukrani zangu za dhati na niwapongeze mno kwa sherehe hii. Naona imefana, imefana kweli kweli. Tujipongeze kweli kweli, sherehe imefana, na muendelee kwa moyo huu huu. Bwana Msule upo? Bwana Sule? Sule bwana Haydom, nadhani kwa mwakani kwa spidi hii naona wana hasira kweli kweli kata ya Haydom. Wana hasira hasa. Sasa na wewe kwa hasira zao walizo nazo, na wewe sasa ongeze hasira zaidi katani kwako ili wasikupige. Kama kuna uwezekano wote mfikie 100%. Sasa mimi kama ofisi ya kama Fatu Msangi, ndio Fatu Msangi, ahadi yangu kubwa kaieleza hapa mwenyekiti wangu, naona kama kanitetea tetea hivi. Kwa zile za motisha zile, kama alivyozungumza mambo ya motisha kwa shule 10 bora, tutaziingiza kwenye bajeti kama walivyosema, na nitalisimamia kwa kina na litakuwepo. Kwa hiyo naomba shule zote hapa angalau muwe kwenye 10 bora. Mkiwa kwenye 10 bora, Hii bajeti tunayoenda kuitengeneza mwaka unaofuata, maanake zote zitakuja kata gani? Asanteni sana kwa kunisikiliza.